Mpendwa mtazamaji, poleni sana. Hizi ni salamu zetu za pole kutoka RSFM Radio tukishirikiana na University ya Wasabato Lukanga UNILUK. Video hii ni kumbukumbu tunayo kwake Mama Hellen Ndenge ambaye amefariki dunia Jumatatu ya tariki 11 Novemba 2024 hapo kwenye Polyclinic UNILUK. RSFM Radio ikishirikiana na UNILUK twasema poleni sana.
Nurse. I'm very happy to have this department of general nursing around Lukanga, especially at the University of UNILUK. I'm sure parents who are around here and around us have appreciated this program of general nursing. We have lab technicians, we have a midwife, we have general nurse, and they still want to plan for some other department in case we have some mean of support.
Lakini Biblia inasema nini kuhusiana na watu ambao wamekufa? Katika kile kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5 na 6 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika.
Every year, almost 230 students are graduating. Can you say amen? That is very good. So, as the time goes on, we know that God will help us.
Na katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza 5 fungu la 12 inasema, kwa maana yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Wapendwa, ni ombi langu kwamba umpokee Yesu katika maisha yako ili uwe na uzima wa milele.
Yeah, the laboratory now is okay, but we still need some equipment, especially new equipment, because technology is improving.
Lakini Biblia haikukomea tu hapo. Katika kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
Yeah, it is very, very important for us.
Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mpendwa msikilizaji, basi farijianeni kwa maneno hayo.
Yeah.